Usisahau kusubscribe channel yetu.
Lazima tuwe makini katika hili. Tusitumie muda mwingi kuchati, kubishana bishana mambo ambayo hayana faida, hayana tija kwako. Tutumie muda mwingi kufanya mambo yenye faida kwako. Sasa mfumo unakuletea access ya mambo kama haya. Katika mfumo huo mtaendelea kubadilishana mawazo. Humu ndani kuna watu wana mawazo mengi sana humu ndani, sana tu. Kila mmoja atatoa mawazo yake. Katika changamoto hii utatokaje? Kwa hiyo utajifunza, kuna elimu zaidi ya ile elimu unayojifunza. Nadhani naeleweka. Sio elimu ya vitabuni tu, kujua mambo ya quadratic equation. Ukishamaliza hayo umepata cheti chako, kuna elimu nyingine nje hapo. Utaipataje? Interaction. Katika mambo hayo utajifunza. Sasa ni swala la kila mmoja kuchukua hatua ya makusudi kuhakikisha kwamba anajisajili katika mfumo huu. Na kwa chama utakuwa unajulikana kwa sifa zako kwamba tunao watu 8,000 wana sifa hizi tofauti, na tutajua namna gani kukutumia kulingana na sifa zako. Hatutakutumia kwa sana kuona kwa macho hivi, kwa sura ni ngumu, lakini mfumo utatuambia nani anafaa wapi. CCM oye! Kuna sababu ya kupita kila ofisi kwenda kujitambulisha. Jitambulisha kwenye mfumo. Kuna watu mahiri sana kupita kwenye maofisi, si ndio? Haisaidii kitu. Jitambulishe kwenye mfumo, halafu utaona faida yake. Ndugu zangu, kutakuwa na semina maalum katika jambo hili. Kutakuwa na semina maalum katika jambo hili. Tupo serious. Wale ambao wataitikia Mungu atawainua tu. Kwa wale ambao wagumu wagumu kila siku, ndio hivyo tena. Sisi hatutachoka. Tutaendelea kukufundisha. Kwa sababu hata kwenye adoption theory ukipeleka new innovation sio wote wana adopt haraka.
Kwa ndugu zangu, leo naomba tutaweka mashindano ya usajili wa kadi za kielektroniki mwisho wa wiki hii inayokuja, kama Jumamosi au Jumapili, nitatangaza nani mshindi na zawadi tutampatia. Koedi, mpo tayari kuchukua kombe hilo? Mpo tayari kuwa washindi? Naomba niwaulize, wangapi wana kadi za vijana hapa? Waonyeshe mikono za UVCCM. Wangapi wana kadi za CCM? CCM oye! Niwaombe katibu tawi, hawa wote walionyesha mikono tuanze nao kwenye kuwasajili, manake kwenye mfumo wa vyuo na vyuo vikuu hauwezi ukaonekana kama hujasajiliwa. Kwa tunaonekana wanachama ni wachache wa vyuo vikuu. Kwa nini? Kwa sababu hamjajisajili. Kwa hiyo niwaombe katika hili tulivalie njuga kweli kweli, na kwa sababu mwenyewe muhusika mkuu wa IT mkuu yupo hapa, naomba msiniangushe. CCM oye! Viva vijana, viva! Lakini pia tulisema matawi yote lazima yawe na hamasa na itifaki. Naomba hilo tulizingatie, tulitekeleze kwa vitendo. Na baada ya kusema hayo
Mikoa. Dodoma saizi tangu imekuwa makao makuu ya nchi, tukubali tukatae, ndio imekuwa Pentagon ya siasa za Chama cha Mapinduzi. Piga makofi. Pentagon ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba Dodoma, kila jambo la Chama cha Mapinduzi Dodoma ndio ya kwanza. Na tunawashukuru Secretariat ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila mkiangalia kupandisha watu Dodoma mjai kuacha watumishi wa Chama cha Mapinduzi katika kuwapandisha, kuwapeleka kwenye madaraka mengine. Sasa kwa hilo, hata kwenye idara ya vyuo na vyuo vikuu, Seneti ya mkoa wa Dodoma inafanya vizuri, tena vizuri sana.
Lakini tawi hili, tawi la COED, ni tawi kubwa na ni tawi ambalo lina wanachama wengi kuliko tawi lolote la Umoja wa Vijana la vyuo na vyuo vikuu nchi nzima.
Lakini pili, nitumie fursa hii tena kipekee kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ambaye pia ni Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo, kudumisha amani, umoja na mshikamano, sanjari na kuitekeleza vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 2025. Yafuatayo ni mafanikio ya tawi la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM COED. Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi letu la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi linajivunia kuwa ni tawi hai ambalo linatambulika katika seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dodoma na taifani. Lakini pili, kuwa na wanachama zaidi ya 2500, kutolewa darasa kubwa la itikadi mara moja kila muhula, yani kwa semester, litakalohusu historia na muundo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia utawala mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma uzidi kutupa uhuru wa kufanya siasa za Chama cha Mapinduzi, kwani matumaini yetu makubwa ni kwamba utawala wa Chuo Kikuu cha Dodoma ni uongozi ambao unatokana na Chama cha Mapinduzi. Namba sita, kutuombea ufadhili kwa kusoma nje ya nchi kwa makada wote wanaofanya vizuri katika taaluma sanjari na kupewa vipaumbele katika soko la ajira. Namba saba, mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unamuunga mkono Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania sanjari na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Sisi vijana tunasema alipo mama vijana tupo. Mungu ibariki Afrika.
Usisahau kusubscribe channel yetu.